Anapoona kuna uovu unatendeka, aje kichefuchefu, yuko tayari maono ya muangamize, ukweli muangamize. Lakini unaposimamia kweli, watakuchukia sana kama kiongozi, ila wataponywa sana na watafanikiwa sana na watakupenda sana baadaye. Lakini unapoambia muda ule hawatakupenda, hawatakuelewa. Kwa hiyo mlinda maono yeye anafurahishwa na kweli. Sawa eh? Jambo lingine, hafuati mkumbo wa watu, wanasema nini, anasema nini, yeye anasema nini, hafuati watu wanasema nini. Yeye na msimamo wa kwake na maono yake, analinda maono. Nina maono haya. Kwa yeye anakuwa mtumwa wa maono, hapendi kufuata mkumbo wa watu. Yeye anafuata maono, anamwambia nini, tufanyeje kama wote wataondoka? Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wote akinyamaza, yeye atafanya. Kuna mambo mengine kanisani hapa tutaagiza tufanye. Unashangaa tumeagiza tufanye, watu hawajitokezi. Fanya wewe. Tumeitana kwenye maombi, jamani, maombi, maombi, watu hawaji maombi. Omba wewe. Wala huna haja kwenda kwenye maombi sema jamani, tulikuwa na watu 20 kwenye maombi, tumekuja watu tuko wawili tu. Hayo maneno hayana nafasi. Ninyi wawili ombeni kwa kwenda mbele. Mmoja anasema kwenye kona ile, mwingine kwenye kona ile. Sio maiti hawapo, wako wapi? Wewe achana nayo. Hawana maono kama ambayo unayo wewe, ndio maana hajaonekana wakati huo. Kwa hiyo utakapoomba kesho utawaona tena. Bwana Yesu atusaidie. Anakuwa na msimamo mlinda maono. Jambo lingine eneo hilo hilo ni kwamba mlinda maono huyu, kipengele cha tatu hii ni C, ni kwamba yeye hatasikiliza maneno yanayomtoa katika maneno yanaweza kumtoa katika ile huduma na katika maono yale. Hang'oki pale, hatoi pale. Maneno ya namna yoyote hayamuondoi kwenye maono yake, kwa kuwa ni mlinda maono. Yeye anadumu kwenye uaminifu, anatembea kuwa mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Anakuwa mwaminifu. Kama masuala ya uombaji mwaminifu, kama ni utoaji ni mwaminifu, ni kwenye ndoa ni mwaminifu kwa kwenda mbele. Hawezi kuchepuka hata kama mwenzake amejaa michepuko, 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 halipizi kisasi. Yeye anasimama kama Mungu, mtengeneze huyu, mtengeneze Mungu. Anadumu kwenye uaminifu wake. Anajua anachokifanya. Lakini mara nyingi watu ambao wanakuwa hawana maono, hawana malengo, hawana mikakati, huwa wanashinda kuwa waaminifu. Wakikuta wanatendewa jeuri na anatenda jeuri. Watu wanaongea uongo na kuna watu wanaongea uongo. Wanasikiza za maneno ya nje. Usikie maneno ya nje, angalia Mungu amekuitia nini hapa kanisani. Hapa tujaitwa tu 500, umeitwa wewe peke yako. Ujenge nyumba ya Mungu wewe peke yako. Ukuze vipawa wewe peke yako. Utatoa hesabu wewe peke yako mbele ya kiti cha enzi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Maana tunataka tufuata mikumbo ya ajabu ajabu. Tuna neema tofauti, vipawa tofauti, nguvu tofauti, uchumi tofauti. Fanya kwa kadri ya uaminifu, kwa kadri ulivyo navyo, tenda kwa uaminifu. Bwana kuinue na kufanikishe kwa mengi. Lakini jambo lingine ni utumishi wake huyo mtu mlinda maono, ni utumishi wake sio wa kusitasita. Yeye wakati wote anafanya wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Yeye hana utumishi wa kusitasita. Anafurahishwa na pale alipo, anafurahishwa na yale anayoyafanya. Hata kama anadharauliwa, yeye kwake dharau zile ndio zinamuongeza nguvu ya kutekeleza yale anayoyatekeleza. Wakimwacha anasimama peke yake, anatembea, baada anamfuata. Kuna mtu mmoja anaitwa Ezra, yeye alipoona mambo yameharibika, akaenda mbele za Mungu, akaanza kumlilia Mungu, akanalia, anaomba na kusihi, amepiga magoti, anaomba na kufunga. Lakini mwisho wa siku wakamkusanyikia wanawake na wanaume na watoto, kusanyiko kubwa mno, na wanalia kama yeye, wanaomba kama yeye, wanaomboleza kama yeye, wanatubu kama yeye, wanavuja kama yeye. Na Bwana kainua kusanyiko lote. Bwana anayo ajenda kwenye maisha yako. Lakini jambo la tano la mwisho ni uwe na utayari wa kusababisha maendeleo. Msingi wa tano Wa mlinda maono ni utayari wa kusababisha maendeleo. Nitaishia kipengele hiki, kama Mungu akiniwezesha nitakirudia jioni.